Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Barakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi bora kabisa cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibuni watoto wote popote pale mlipo, kama mko Zanzibar kama Anisa vile, Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu, karibuni sana wote wale wa Arusha, wakina Jasmine, wakina Nasrin wa Mwanza, karibuni sana, na kina Fatma wa Dodoma na wote wale ambao wanatazama televisheni hivi sasa, karibuni wote. Pia tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Tayari watoto wako studio kuweza kuonesha kile ambacho wametuandalia kwa wiki nzima, kukionesha kwenu nyinyi. Halikadhalika wale watoto ambao wako majumbani mtapata nafasi ya kushiriki nasi kama kawaida kwa kupiga simu hapo baadaye katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Timu nzima ya watoto wetu iko tayari kukuletea matangazo haya kwa uzuri kabisa. Kinachotakiwa tu wewe kuweza kukaa mbele ya televisheni yako pamoja na mtoto wako kuweza kutazama kile ambacho tutawaletea hii leo. Watoto itakuwa vizuri wakajitambulisha majina yao ili uweze kuwafahamu. Naona kuna sura mpya leo. Kama ilivyokuwa kawaida ya Africa TV, kipindi hiki tunapokea watoto wote kutoka sehemu yoyote ambapo unaona mtoto wako anaweza kufika hapa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Tupo ghorofa ya 9 tukitangaza matangazo haya mpaka hapo ulipo. Kwa hiyo cha kufanya tu wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii, halikadhalika katika nambari yetu ya simu. Tupigie simu na utufahamishe kwamba unapenda mtoto wako aje shiriki nasi katika kipindi hiki, na tutakupa utaratibu mzuri kabisa usioweza kukushinda kumfikisha mtoto wako hapa na yeye basi akashiriki nasi moja kwa moja. Lakini njia ya kushiriki nasi kwa njia ya simu ni kwa yoyote yule ambaye atakuwa na vocha na simu nyumbani kwake kuweza kupiga. Basi mfahamishe yule ambaye yuko mbali na televisheni yake hivi sasa atutazame kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tuko live kule na ataweza kuona kile chote ambacho kinaendelea hapa, kama yule ambaye anatazama katika runinga yake. Mtoto, mko vizuri eh?
Ndio.
Naomba mjitambulishe mmoja mmoja. Mpe kule jamaa, naona mmempa jina jipya kutokana na kile ambacho yeye anakipenda. Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Sahib Muhammad.
Sahib Muhammad. Ehe.
Kwa jina naitwa Yusuf Ayub.
Yusuf Ayub, unamjua Ayubu Mgema? Eh? Unamjua eh? Ehe.
Kwa jina naitwa Mu'min Mahmud.
Mu'min?
Mahmud.
Toa sauti kwanza. Mu'min gani asiyekuwa na sauti huyo?
Kwa jina naitwa Mu'min Mahmud.
Mu'min au Mu'min?
Mu'min.
Weka mic hapo, seke mkono tu. Ehe.
Kwa jina naitwa Mu'min Mahmud.
Sasa umeona imependeza hiyo. Ajmal.
Kwa majina naitwa Ajmal Hamis.
Kwa majina naitwa Nasr Ismail Muhammad Masud.
Majina naitwa Abdulrahim Abdalla Kiliza.
Kwa majina naitwa Ali Amini Amri Athmani.
Al-Amin.
Kwa jina naitwa Saidi Salum Saidi.
Saidi Salum Saidi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ayub.
Ibrahim Ayub.
Naitwa Asad Bakar Ali.
Asad Abubakar Ali. Ehe, mpe.
Naitwa Ata Ali.
Isha
Ata Ali.
Abubakar Ali. Mpe anayefuatia hapo.
Kwa majina naitwa Johari Maka.
Johari Makka.
Kwa majina naitwa Bibi Nafsa Ibrahim.
Bibi Nafsa Ibrahim.
Kwa majina naitwa Haris Hassan.
Haris Hassan. Hassan nani?
Hassan Juma.
Juma nani?
Umari.
Umari nani?
Msengi.
Aha. Haya. Nipe maiki yangu. Mtazamaji, umewasikia watoto ambao wamekuja hapa studio, kila mmoja ameweza kujitambulisha majina yake. Nilipomsikia Harith pale na sauti yake, amenikumbusha yule mtoto ambaye alikuwa akiulizwa maswali ya hesabu anaweza kuyajibu bila kufikiria. Na anaweza kujibu maswali bila kufikiria. Huyu hapa jamaa kidogo anaweza. 20 toa 5 jumla ngapi?
15.
1200 toa 400. Kashindwa. Nani anaweza kajibu haraka haraka?
Yusuf.
Yusuf.
Hilo swali gumu.
20 mara 20. 20 mara 20.
200.
Umechemsha.
400.
20 mara 20
400.
400.
40.
400.
20 mara 20
Kweli.
400.
400.
Ngapi sasa? 20?
400.
20 mara 20?
400.
Huyu anapiga hesabu. Sitaki mtu apige hesabu. 20 jumlisha 20?
20 jumlisha 20 40.
Si 40.
Sitaki uniulize tena. 50 toa 2?
50 toa 2. 48.
7 mara 2?
7 mara 2.
Hii 14.
Huyo ndo muumini huyo. Muumini uko darasa ngapi?
La nne. La nne.
Shilingi 50 toa shilingi 100?
Shilingi 50 toa shilingi 100.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Kwa sababu 50 ndogo, 100 kubwa.
Kwa sababu
Ulisoma zile hesabu za zinaitwaje zile?
Shilingi na senti.
Shilingi.
Achana shilingi na senti zile za achana desimali zile, shasahau tena.
desimali.
Asilimia.
Asilimia.
Zile zinakaa hivi hasi na chanya zile. Hiyo haiwezekani hiyo. Hasi mara hasi.
Sehemu. Sio sehemu.
Hasi mara hasi na kwa nini? Au nyinyi mnasoma international schools?
Ndio.
Hasi kwa Kiingereza inaitwaje?
Shule ya Ilala.
Unasoma Ilala, eh?
Mwenyewe asoma bongo.
Haya. Mtazamaji, nilikuwa tunachangamsha akili zao nione wako vizuri kwenye hesabu. Nyinyi mpo vizuri katika somo gani?
Sabati.
Kwenye hesabu, eh?
Mimi Kiswahili.
Kiswahili.
Wewe Kiswahili, wewe English.
Mimi Kiswahili na hisabati.
Wewe hisabati.
Na Kiswahili.
Sasa mbona 20 mara 2 umeshindwa kujibu?
Mimi
Wewe ni math, sio hisabati. Unajua kuna tofauti ya hisabati na math, eh?
na Math kwa Kiingereza.
Kweli eh?
Math hesabu kwa Kiingereza.
Aha, kumbe. Kwa hiyo nani mkali wa English hapa? Sahib, wewe ni mkali wa nini?
Math.
Math. Tatoa mtihani sasa hivi wa math. Math, math, math.
Mimi sio math.
Wewe nini?
Kiswahili.
Wewe Kiswahili, math, math, Kiswahili. Hapo mtaalamu wa nini?
English.
English. Hapo
Kiswahili.
Hapo Kilisa?
Lugha ya Tanzania.
Mtaalamu wa masomo gani wewe? Yote uko fresh, sio? Kumbe unaweza somo gani sana?
Mpaka afikirie mimi nafaulu somo lipi.
Saidi, wewe mtaalamu wa somo gani?
Kiswahili na sayansi.
Aha, Alamin.
Kiswahili, hisabati na sayansi.
Wa sayansi nilikuwa namtafuta sana. Wewe mtaalamu wa somo gani?
Hisabati.
Hisabati. Hisabati, hisabati, hisabati na sayansi, hisabati.
Anafeli. Huyu hisabati hisabati. Kiswahili English.
Hisabati naye, mtaalamu wa hisabati naye. Isha naye mtaalamu wa somo gani? Hisabati.
Isha naye heri shawapata hisabati wengi. Wewe English ulisema. Baby Naf Kiswahili. Mtaalamu wa somo gani?
Kiingereza.
Yes. Haya, mtazamaji, nilishapata hapa. Kabla ya kumaliza kipindi, kila mtu nitampa mtihani wake kutokana na somo ambalo anaweza kulimudu kabisa. Kama ilivyokuwa kawaida ya kipindi hiki, tunaanza na masomo ambayo mnajifunza mashuleni mwenu pamoja na madrasani kwenu, na pia hata zile hadithi ambazo mnahadithiwa nyumbani na mabibi zenu. Nyie wote mna mabibi zenu, eh? Mnapiga hadithi
Kuna wengine wameshafariki.
Kuna wengine wameshafariki.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini mnasikiaga hadithi hadithi zile.
Ndiyo.
Ehe, tuanze na huyo hapa jamaa. Jina lako nani vile Shamsa?
Nasr.
Nasir. Na mko wangu anaitwa Nasir. Ehe, umeandaa nini?
Quran.
Quran tukufu itakayosomwa na Sheikh Nasir kutoka Almadrasatu Maumba, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Haya, tusomee Quran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yakul lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mtajie Ibrahim, Ibrahim mtajie. Lam yalid,
Wala miula.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
au unaogopa mic hiyo? Eh? Nani mwingine ameandaa somo la kusoma? Eh. Nani mwingine? Johari, umeandaa nini? Nini? Ayuhannas, ahibba linnas. Aya, soma tukusikie. Ahibba linnas.
Ahibba linnasi, wapendelee watu. Matuhibu linafsika, kile ambacho unakipendelea katika nafsi yako.
Ehe, tumekuwa na utaratibu hapa. Baada ya kipindi tunagawa zawadi kwa watoto. Mbona wewe hujawahi kuwapa wenzako kile ambacho unakipenda? Nimekupa zawadi alafu wagaie wenzako. Eh. Wewe unapendelea kitu gani? Unapendelea kitu gani? Eh. Unapendelea juisi. Je, utaweza kuwapa wenzako juisi? Eh? Hauwezi, eh? Kwa hiyo jambo limekuwa gumu, eh? Aya, naomba mic yangu. Mwingine Ibrahim. Yaani kusikia Ibrahim namkumbuka Sheikh Ibrahim Ghulam. Bila shaka naye baadaye atakuja kuwa shekhe, si ndio, eh? Eh?
Inshallah.
Kipindi cha uliza ujibiwe tutakukabidhi wewe. Haya. Umeandaa nini? Quran tukufu, eh? Haya, soma tukusikilize.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas.
Johari amekwambia toa sauti kule, mama akusikii nyumbani.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka hewani ni kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku za Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, yani saa 12 jioni. Tuko live hivi sasa katika runinga yako, halikadhalika tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook. Kwa wale ndugu zetu ambao wako mbali na televisheni zao hivi sasa, watumie ujumbe mfupi waambie kwamba tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook. Kwa hiyo popote pale alipo, kama yupo katika bodaboda, kama yupo katika daladala, anaweza kufuatilia matangazo haya kwa uzuri kabisa. Na watoto ambao hivi sasa mnatazama nyumbani, Baadaye mtashiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari ambazo mtaziona katika screen yako hapo. Kwa hiyo mwambie mzazi ajiandae kuweka vocha ili baadaye na wewe basi uweze kushiriki nasi kama utataka kuimba, kusoma, chochote kile ambacho unaona kwa watoto kitawapendeza, ni ruhusa kukifanya hivyo kwa watoto wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba tunatazamika hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Maanake tumekuwa tukipata simu nyingi sana kutoka Kongo. Halikadhalika, kwa sababu tunatazamika katika Facebook dunia nzima tunaonekana. Kuna ndugu zangu wako Namibia wanatuambia wanatupata vizuri, pia wale ndugu zetu wa South Africa unjani mnatuona hivi sasa. Ehe, nadhani si mnaelewa Kizulu eh? Wewe unaelewa eh? Hajui kitu. Asadi, najua ni mtaalamu wa lugha. Hebu kwanza tupe somo lolote kuhusiana na lugha uloandaa leo. Soma somo uloandaa leo la lugha.
Abun, pada, umu, mada.
Ehe. Abun, father, ummun.
Mada.
Mmeelewa eh? Nani hajaelewa? Mueleweshe. Ehe, mueleweshe. Abun, Asad nikasema abun, ummun,
Father, mother,
maana yake nini hapo? Umeelewa lewa nini?
baba,
Eh? Mother wa Kiswahili nani?
mama, baba,
Alafu father?
Baba.
Mama kwa Kiingereza nani?
mother,
Hadi Asad anakupita. Haya, wengine nani ameandaa? Ajmal.
Mada.
Hapa na
Umeandaa mada eh? Ajmal uliambiwa unajua Kichina.
dada yake kaniambia baba yake anaongea Kichina huko aongee.
Kwa baba yake anaongea Kichina, kwa hiyo anajua Kichina.
Huko aongee. Eh.
Ah, kumbe.
Ndio.
Haya, mpe Ajmal azungumze afu baadaye aongee Kichina.
Sisi kuongea Kichina.
Hujui kuongea Kichina? Basi soma mada tukusikilize.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Alayhi wasallam, mbona mwitikii? Kilisa, mbona umetulia leo? Vipi? Ehe, sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
la tashrabul khamra, msinywe tembo, wa innaha, hakika tembo, miftahu kulli shar, ndo ufunguo wa kila shari.
Ehe. La tashrabul hamra.
Msinywe pombe.
Ehe, mnamjua tembo nyie?
Ndiyo.
Wewe unaweza kumnywa tembo? Sasa umeelewa tembo ni nini?
Ndiyo.
Tembo nini? Kwanza aha, pombe.
Pombe.
Kwa hiyo mmeambiwa msinywe pombe. Tumeambiwa na Bwana Mtume tusinywe pombe kwa sababu pombe ni nini? Miftahu kulla shari, ndio ufunguo wa kila shari.
Shari.
Ukinywa pombe utataka kuiba, utataka kufanya kusema uongo. Ukinywa pombe utataka kupiga makelele.
Utataka kutukana.
Ehe, sawa sawa. Mu'min, mpe mu'min atupe mambo hapo. Almu'min, umeandaa kitu gani?
Tiga
Quran.
Quran. Wote mmeandaa Quran, sawa, napendeza. Ehe, soma Quran alafu utatusomea kitu kingine chochote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amen. Shuleni kwenu kwa unasoma kwanza, unasoma shule gani? Tufahamishe kwanza kabla sijaanza kupiga maswali.
Ila
Ilala Primary School.
Ilala shule ya msingi. Shule ya msingi Ilala.
nasoma na huyu hapo.
Sio Ilala Primary School.
Sio.
Si ndio hivyo hivyo kwa Kiingereza?
Kuna tofauti kati ya primary school na shule ya msingi, eh? Sawa sawa, eh?
Zote ni moja.
Zote ni moja au ziko mbili? Primary iko kwa juu afu shule ya msingi iko kwa chini.
Hapana.
Kumbe.
Zote ni moja. Primary kwa Kiingereza, msingi kwa Kiswahili.
Eh. Alafu kwa hiyo msingi wa Kiswahili unaitwa primary.
Eh, msingi yani
Eh? Eh. Ehe. Hebu nielekezeni kwanza vizuri. Msingi wa Kiingereza kwa Kiswahili unaitwa msingi, kwa Kiingereza unaitwa primary. Eh.
Shule kwa Kiingereza inaitwa school.
Shule ya msingi
Shule ya Kiingereza inaitwa ehe, alafu msingi
School. Prima.
Swahili
primary.
kwa msingi unaitwa primary kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kusema shule ya msingi kwa Kiingereza,
au Ilala Primary
Primary school.
Primary school.
School.
Kiswahili
Shule ya
Shule ya
shule ya
msingi
msingi.
msingi Ilala au shule ya msingi Boma.
Ilala. Ilala.
kwa Kiarabu unasemaje?
Basi
Unasemaje Sahil?
usikuja
Ehe, Sahil umeandaa nini?
Quran.
Aya, soma Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu la aliyu al-azim. Shukran sana. Mtazamaji, tupo live katika ukurasa wetu wa Facebook kama nilivyokufahamisha. Unaweza pia ukaachia comment zako kule kwa kuwapongeza watoto ama mtoto pia naye anataka kuzungumza na watoto.
Acha
Andika comment yako katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2, na mimi nitaisoma hapa live na watoto watasikia kile ambacho unakieleza. Unamwona hapa Ibrahim anaangalia kile ambacho kinaendelea, wakati waangalie wenzako pale. Nipe mic yangu ya.
ete
Nipe mic yangu.
Anajamba huyu.
Nipe mic, nipe mic, nipe mic. Ehe. Nani? Harith. Mpe Harith pale asome.
Jamba.
Soma, soma, soma.
Anamtajia.
Ndio.
Unafanya
Basi mpe Baby Nafsa asome hapo.
Kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ehe.
Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fainahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulul jannata, haingii peponi, ila nadhifun, isipokuwa msafi.
Mmemsikia Baby Nafsa alivyosema? Mtume kasema alislamu nadhifun. Tuanze kukaguana usafi hapa.
Hajaribiwa hivi.
Eh? Wangapi wameoga?
Tangia jana.
Mimi.
Huyu kaoga tangu jana.
Jana alicheza mpira.
Hajaoga.
Yeye mwenyewe kaoga tangia asubuhi, kaoga kaenda kucheza mpira.
Muongo.
Wewe mwangalie.
Oh, muongo.
Tukaguane.
Ndio tu.
Nyosheni miguu, kila mtu anyoshe miguu yake.
Asema ukweli, mimi sikuoga.
Ya.
Mimi nimenawa. Mimi nimenawa.
Johari mbona haificha miguu yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ngoja ngoja nikague miguu hao.
Kucha.
Naanza miguu afu kucha. Kule mwisho kule.
Kacheza mpira.
Haya, mtazamaji, kwanza tupate break fupi, ni wakague usafi kwanza watoto waliokuja studio.
Kacheza mpira.
Mtume amesema alislam nadhifu, kwa hiyo usafi unaanzia hapa. Tunaenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea nafasi ya wewe mtazamaji kupiga simu ipo, utashiriki nasi kwa kupiga simu tusikie basi umetuandalia nini. Mimi nitakagua usafi, alafu tukirudi nitakwambia nani mchafu na nani msafi.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man aznaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako mtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Tumerejea tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka nikufahamishe kwamba hiki ni kipindi cha watoto wetu, kipindi kinachoruka live kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili jioni. Tupo live hivi sasa na tupo katika ngwe ya pili. Mnajua ngwe?
Ndio.
Sema ngwe.
Ngwe.
Nini?
Ngwe.
Ngwe.
Ajmal sema ngwe.
Wengine wanasema
Ngwe.
Ibrahim sema ngwe. Eh? Ehe.
Imba.
Umetuambia unaweza kuimba hiyo nashidi ya watoto.
Simama hapa.
Hebu imba kwanza tukusikilize.
Hawezi.
Kama huwezi kuimba, ataimba nani?
Huyu.
Anisa. Anisa anaweza kuimba vizuri.
Alisa ataimba.
Anisa, kama unatusikiliza hivi sasa, piga simu baadaye uimbe nashidi hii ya watoto hii.
Ila
Ehe, kila siku mnaisikiliza lakini
Ila.
Huyu hapa kaikalili anajua kuimba vizuri ila anaogopa tu.
hamjaikariri. Anajua kuimba eh?
Vizuri.
Ah, basi kama umeshindwa kuimba nipe mic hapa.
Hataki kutolewa kwenye mitandao.
Mtazamaji, nafasi ya mtoto wako kushiriki ndio imefika hivi sasa. Utaziona namba katika skrini yako, piga simu tumsikilize mtoto wako ameandaa kitu gani, na kama kitachekesha basi mtaalamu wa kucheka yupo. Ehe, atacheka naye.
Mama Kimbo.
Nani?
Mama Kimbo huyo.
Ehe. Kwa hiyo nani mwingine hajasoma? Nani? Nani? Nani?
Huyu mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anisa huyo.
Hadi wewe.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu, Zanzibar. Karibu sana.
Asante.
Ehe, umetuandalia nini leo? Kwanza tuimbie nashidi ya kipindi cha watoto kwanza kama unaikumbuka.
Haya.
Ehe, baki watoto hapa hata wajui kuimba wao.
يا بالا بالعيد تحتاج للهلال شمس لجمته ورد تعيد حبي زيد
قلبي سعيد ملآته، يا بهلا بالعيد تحتاج للهلال وشمس لجماته، وردة عيد وحبي يزيد قلبي سعيد ملآته، لا من العيد إلا إلا، لا من العيد إلا إلا، لا طفل اللي صبح وغنى، بابا وماما بعيد وغنوا، لا طفل اللي صبح وغنى، بابا وماما بعيد وغنى، رضي عليه وفرحاني، رضي عليه وفرحاني، إلا إلا.
Hongera sana Anisa, yaani umenifurahisha mpaka najiuliza nikupe zawadi gani leo. Ila tu nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa eh?
قرآني. Nataka nisome Qur'ani.
Aha, unataka kusoma Qur'ani. Haya, soma Qur'ani tukusikilize.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na nataka kuzungumza na Anisa.
Kaka Muhammad Mdose,
Mimi hapa.
Naam.
TV yetu imekubali jana, imerudi kwa fundi usiku.
Ehe. Kwa hiyo mnatuangalia live eh?
Ndiyo.
Haya, hongereni sana sana sana, tunashukuru kwa kututazama na mpe salamu fundi kwa kufanikiwa kutengeneza televisheni yetu.
Inshallah.
Nani aliiharibu?
Okay. Bye.
Nani aliiharibu?
Love you all.
Nani aliharibu TV?
Kaka.
Kuna watoto wanataka kuzungumza na wewe Anisa. Nataka kuzungumza na Anisa. Nataka kuzungumza na Anisa.
Yule kule. Yule pale kwanza.
Haya, zungumza na Anisa. Anisa, zungumza na Nasir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Mzuri.
Hujambo weye?
Sijambo.
Haya, shukrani sana Anisa. Wasalimie Zanzibar, msalimie mama.
Inshallah. Bye.
Shukrani sana. Anisa huyo kutoka Bububu Zanzibar. Ameimba vizuri sana hadi nimefurahi yani. Nimefurahi, nimefurahi. Kwenye laini, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi mtoto mzuri?
Naitwa Muhammad Saidi kutoka
Muhammadi, ulipotea wewe na Fatuma, mlikuwa wapi wewe na Fatuma?
Muhammad Saidi kutoka Umboro.
Mbona mlikuwa mpigi simu wewe na Fatuma, mlienda wapi?
Eh?
Wewe na Fatuma mlikuwa hampigi simu, mlikuwa mmeenda wapi?
Wewe naenda madrasa.
Aha, mlikuwa mmeenda madrasa eh? Haya, leo umetuandalia nini Muhammad?
Qurani.
Haya, soma tukusikilize Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intasarat wa idha al-jibalu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat an-nafsu ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin. Sadaqallahu al-aliyyul
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Fatuma yuko wapi?
azim.
Haya, mpe naye Fatuma tumsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatuma, ujambo eh?
Qurani.
Haya, soma Qur'an tusikie Fatuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Shukran kwa kupiga simu, msalimi.
Wasalimia watoto wote studio.
Ah, nimesikia Fatma anawasalimia eh. Naye msalimie mama eh.
Eh?
Msalimie mama.
Haya.
Haya, shukran Fatma. Kwenye line pia kuna mtazamaji mwingine.
Wewe kaa vizuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello.
Ayo.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasrin binti Abubakar
Nasri.
Nasrin binti Abubakari kutoka Mwanza.
Makbori
Nasrin kutoka wapi?
kutoka Mwanza.
Ehe, umesahau kutoka Mwanza.
Mwanza.
Alikuwa anataka kusema kutoka Tabora.
Nasrin binti Abubakari, umetuandalia nini leo?
Nimeandalia elements of weather.
Element of weather. Mmemsikia Nasrin? Nasrin siku ya kwanza alituimbia wimbo wa Corona, akatuimbia akatusomea tena nini ile pale
I A
digestion system. Leo anatuambia types nini element of weather. He, tusomee element of weather. Nasrin binti Abubakari.
Bye.
E E
Nasrin, naona hatuelewani.
Mtandao.
Kata simu alafu piga tena tusikilizane kwa vizuri Nasrin. Naona Nasrin kidogo mtandao unasumbua. Nasrin kutoka Mwanza. Nasrin anashiriki vizuri sana. Aliimba wimbo wa Corona, unakumbuka ule? Corona Corona.
Alafu system
Ehe, hapo akasoma digestion system, leo anakuja na element of weather.
anakuja tena.
Hello kwenye line, salamu alaikum. Na kumbukumbu na mkariri Nasrin George alichokisoma. Unaweza kukumbuka kama hivi?
Mimi sina hata kumbukumbu kama kimoja.
Huna hata kumbukumbu hata moja.
Eh?
Wewe unakumbuka njia ya kurudi nyumbani tu. Ukumbuki?
Anarudia anawaza ipo upande.
Hello kwenye line, salamu alaikum.
Kona za
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jasmine kutoka Arusha.
Ndiyo,
Karibu sana, umetuandalia nini?
nimewaandalia hadithi.
Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam eh?
Ndiyo.
Haya, soma tuisikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alqulubu waniyati, moyo na nia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairata radha Allah ziwe juu yake, qal, akasema qal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, inna Allah, hakika ya Allah, la yanzuru ila suwarikum, na Allah angalii sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, walakin, lakini, yanzuru ila kulubikum, na Allah anaangalia nyoyo zenu, wa amalikum, na matendo yenu. Taharimun izail jirani, uharamu wa kumuudhi jirani. An Abi Hurairata radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairata radha Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, akasema la tadkhulul jannata, na hamtoingia peponi, man la yahmanu jaruhu, na yule ambaye jirani yake hapati amani. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Shukrani sana Jasmine kutoka Arusha. Wasalimie Arusha eh?
Haya.
Wasalimie sana. Haya, shukrani sana. Mtazamaji, nafasi ya kupiga simu bado ipo. Tunaisubiri simu ya Nasrin kutoka Mwanza. Naona mwanzo network ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo piga simu tena Nasrin, tusikilize element of weather. Mnazijua element of weather?
Ndio. Si za kuvaa zile.
Mnazi Ehe. Pazuri hapo. Element zile za kuvaa zile. Unazijua element eh? Of weather sasa. Ni zile za weather, si ndio? Weather ni nini?
Kuvaa.
Kwenye line, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nasrini binti Abubakar Makbul.
Nasrin binti Abubakari, umerudi tena, tusomee sasa element of weather. Sisi hatujui element ni nini, weather ni nini. Hebu tuambie element ni nini?
Ni vitu vya nani hali, ni vitu vya kupimia upepo,
Hali ya hewa.
nani mvua.
Kwa hiyo ni vile vitu vya kupimia hali ya hewa, sio eh?
Ndiyo.
Haya, tusomee sasa hiyo element of weather. Umeelewa eh?
Ya kwanza ni temperature.
Ehe. Temperature.
Temperature
Ehe, temperature ya kwanza.
Temperature is measured by thermometer. Rainfall is measured by rain gauge. Sunshine is measured by sunshine recorder. Cloud cover is measured by observation. Wind is measured by wind direction or wind sock. Humidity is measured by hygrometer. Air pressure is measured by barometer.
Oh, barometer. Ah, shukran sana Nasrin eh?
Na mdogo wangu anataka aimbe.
Haya, aimbe naye.
Aya, huyu hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mariam Abubakar Makbul.
Ehe. Tuimbie
Nimekuja kuimbia Agash.
Agashi.
Kiri kiri Agash kiri kiri Agash kiri kiri Agash kiri kiri Agash alizama huja akilini, Ibilisi alimteka akatanda kwake akilini, yupo nami kila hatua.
Ehe.
Wale wale marafiki walompoteza zamani, wakaanza vishawishi, wakamfata hadi nyumbani, wakamwambia Agashi, twende tu twende tu twende ukatufundishe nasi ibada japo kusali. Agashi akakubali, akasema ye usali, akakushtuka namna gani, na akaambiwa anyamaze. Ibilisi naye jamani, Agashi akampanda.
Shukran sana, tumefurahi wa kuimba wimbo wa Agashi. Bila shaka mmekuwa watazamaji wazuri wa Africa TV eh?
Basi.
Haya, shukran sana. Umesema jina lako nani?
Mariam.
Mariam binti Abubakari Al-Maqbul. Haya, shukran sana, tunashukuru. Wasalimieni wazazi wenu nyumbani hapo eh?
Aya.
Tukija Mwanza tutakuja kuwatembelea.
Aya.
Haya, shukran sana. Mmemsikia Nasrin eh? Nani anayejua hygrometer hapo? Hello, kwenye line, assalamu alaikum. Hello. Naona hayupo, amepotea. Nani anajua hygrometer? Thermometer. Hello, kwenye line, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, umerejea tena eh?
Ndio.
Naam, kuna jipya gani unataka kutuambia tena?
Nawauliza maswali Watoto wote hapo studio.
Ehe, waulize maswali na maiki naiwasha hii hapa na mkabidhi Kilisa. Sikiliza swali kutoka kwa Muhammad. Ehe, waulize swali.
Kunguru alipita juu,
Kunguru alipita juu,
mbwa, kuku na ng'ombe waliangalia juu. Je, macho mangapi yaliangalia juu?
ng'ombe, kuku na nani? Na mbwa.
Na ng'ombe na mbwa.
Ehe, haya. Kunguru alipita juu, kulikuwa na ng'ombe, kuku na mbwa. Walimtazama. Macho mangapi alimwangalia kunguru? Haraka haraka. Ehe.
Sita.
Macho sita. Amepata macho sita. Muhammad. Macho sita.
Halo?
Kwa kweli Muhammad na mimi Muhammad nasimama kwa niaba yake. Macho mangapi?
Sita.
Umekosa. Macho mangapi?
Matano.
Muhammad yuko kwenye line eh? Haya, wamekosa wote. Wewe umesema ni matano, wewe ulisema
Mia nane.
Tano umetajiwa.
sita. Asante sana Muhammad. Ama kuna swali lingine?
Ndio.
Ehe, waulize swali lingine hapa tuone akili zao ziko vizuri.
Ili mmea wote unahitaji vitu vingapi muhimu?
Mtaalamu wa sayansi, mtaalamu wa sayansi. Ehe, mtaalamu, mpe mtaalamu wa sayansi. Ili mmea uweze kukua unahitaji vitu vingapi? Haya, mpe Nasri.
Vitatu.
Ehe, Muhammad kasema vitatu.
Kapata.
Ambavyo ni nini na nini na nini?
Maji,
Ehe.
mimea, hewa na mimea.
Hewa, Joto.
Eh.
Au sio?
Mmea unahitaji mmea mwenzake.
Maji.
Ehe, maji, hewa
Hewa.
Na mbolea carbon dioxide.
Na carbon dioxide. Muhammad, umesikia huku? Hello Muhammad.
Hello. Hello.
Kwani mtu ukipata carbon dioxide unakuwa ama unakufa?
Unakufa.
Halo?
Halo?
Muhammad. Haya, mtazamaji, piga simu, mpe nafasi mtoto wako aweze kushiriki nasi moja kwa moja, tumsikilize basi nini amekiandaa. Kwenye line, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Denmark.
Hello.
Abe?
Unapiga simu kutoka wapi?
Denmark.
Denmark.
Mhm.
Oh, simu kutoka Denmark. Nimefurahi sana. Ngoja nijipange kwanza kuzungumza na mtazamaji kutoka Denmark. Unaitwa nani?
Abe?
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka Denmark, majina yako?
Sumaya. Sumaya.
Unaitwa Sumaya, unapiga simu kutoka Denmark.
Mhm.
Ehe, umetuandalia nini Sumaya? Au tuzungumze Kiingereza?
Atahiyatu.
Ehe.
Atahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu. Assalamu alayka wa ibadillahi salihin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Shukrani sana Sumaya. Sumaya, ngoja nikuulize maswali, usikate simu eh. Sumaya, unatazama Africa TV ukiwa Denmark hivi sasa. Unatupata kupitia nini? Unatutazama kupitia nini?
TV.
Kupitia television. Labda nikuulize swali kama utapenda. Ni raia wa Afrika Mashariki ama ni raia wa Denmark? Ambao unajua Kiswahili.
Denmark.
Ni raia wa Denmark.
Denmark, Copenhagen.
Aha, kwa hiyo ni wazazi wako wote ni wa raia wa Denmark, sio eh?
Mhm.
Aha, shukran sana, nimefurahi sana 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 Na uwe balozi wetu mzuri huko Denmark kwa Africa TV. Sasa umejuaje Kiswahili kama wewe ni raia wa Denmark?
Mhm.
Umefahamu vipi Kiswahili Sumaia kama ni wewe raia wa Denmark?
Mm. Mm. Mama yangu anazungumza Swahili.
Aha, mama yako anazungumza Kiswahili.
Mm.
Nimefurahi sana na maswali mengi sana ya kuuliza. Yaani natamani kama tuzungumze mpaka tunamaliza kipindi. Msalimie sana mama.
Mm.
Kwa hiyo wewe unafahamu vizuri Kiswahili, sio?
Mm.
Aha, shukrani sana, nimefurahi sana Sumaia kwa kuzungumza na wewe. Basi kila inapotimu saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, sijafahamu Denmark inakuwa ni saa ngapi. Kwa hiyo wewe unatazama kipindi hiki cha watoto wetu kila siku ya Jumapili, Sumaia, sawa eh?
Mm.
Na huo unapiga simu, tafurahi sana kuzungumza nawe kila inapotimu Jumapili saa 11 kamili kwa East Africa Time.
Okay. Mhm.
Shukrani sana Sumaia.
Shukran. Kwa heri.
Ah, naye pia nimefurahi Sumaia, wasalimie Denmark. Haya, mmemsikia Sumaia eh? Anapiga simu kutoka wapi? Wewe leo umeonekana huko Denmark leo. Unapajua Denmark? Eh? Hata hapa juu Denmark.
Ndo kwanza nimesikia leo.
Ndo kwanza leo umepasikia Denmark. Na anapajua Denmark? Eh? Na anapajua Denmark. Sasa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Kama ilivyokuwa kawaida, waga siwezi kuacha hivi hivi, lazima niwape chemsha bongo. Tuna dakika kama 3 hivi tumalize. Nani anataka zawadi?
Mimi.
Ah, pangeni mstari hapo, pangeni mstari hapo. Kaeni vizuri, kaeni vizuri. Mmeona hiki? Hiki hapa. Atakayepatia kimekaa mkono gani anakaa upande wako, atakayekosea anakaa upande wako.
Mimi hapa.
Mimi hapa.
Ah, kaa huku umekosa.
Mimi hapa.
Haya, huyo amekosa, kaa kule. Nyinyi wote wawili kaeni huku.
Mimi hapa, mimi hapa.
Huku huku.
Wewe hujataja. Unamwona yule pale?
Shika kule.
Wewe umepata, kaa kule. Atakayekosa apati zawadi, apati zawadi, apati zawadi.
Mimi hapa. Huku huku.
Umepata, kakae kule.
Mimi hapa.
Mwingine, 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 mwingine.
Mimi hapa.
Ibrahim amekosa, kaa huku. Wale waliokosa kae huku, hamna kurudia, hamna kurudia.
Huyu hapa.
Hamna kurudia, kaeni huku.
Nenda kule. Huyu hapa mdhulumishi huyu toka hii unamwona?
Wewe umekosa, kaa huku. Haya haya, tunamaliza haraka haraka.
Usitudhulumishie bana.
Hamna mtu kurudia.
Wewe umekosa wewe wote.
Kilisa umekosa, kaa kule.
Huko.
Mmoja mmoja mmoja.
Huyu hapa, huyu hapa kapata.
Haikuwa zamu yake, haikuwa zamu yake.
Anko, lakini huyu hapo ukakosa.
Umekosa.
Amepata, kaa huku, amepata, kaa kule.
Njoo huku dogo.
Atakayekosa, atakayekosa apate, atakayekosa apate.
Njoo nne. Wewe toka. Njoo hapa basi.
Wote mmekosa, hakipo. Haya, kaeni kule, kaeni kule.
Aya, au kuna somo ipo jamaa mbili, mbona mwanzo nini
Kaeni kule. Haya. Umepata, kaa kule. Haya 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 haya.
Umekosa.
Umepata, kote vilikuwepo.
Wewe huku.
Nani mwingine amekosa?
Yule pale.
Huyu huku kakosa.
Wamekosa,
wewe
Wewe unakuwa
wamekosa toka.
kakosa.
mdhulumishi wewe.
Hampati zawadi, mtapata wote,
Mimi mwanzo
Na
mtapata wote,
nimepata.
huyu hapa atoka.
mtapata wote. Shukrani sana mtazamaji, ndo tunamaliza hivyo.
Mbona pia wenzako?
Usimpige mwenzako. Mtume amesemaje? Umpende jirani yako. Huyu ni jirani yako, kwa hiyo usimpige. Mtazamaji, shukrani sana kwa kutazama kipindi hiki.
Shuke chini afu.
Shukrani kwa wote ambao wamepiga simu na tukazungumza na sisi, kina Nasrin wa Mwanza, Jasmine, Anisa pamoja na Sumaia kutoka Denmark.
Ndio Nashuka chini toka.
Shukrani sana na nikutakie tu jioni njema isiyokuwa na bughudha ndani yake. Kesho Jumatatu nini?
Shule.
School.
Shule. Unaenda shule.
Kesho nyumbani.
Kesho shule.
وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يا بهلا
Haya, hatuna la ziada jamani, kwaherini.
بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا.